Naam, mtazamaji, yule ambaye ni kiongozi na pia yule ambaye ni kinara wa chama cha Wiper, namzungumzia Daktari Stephen Kalonzo Musyoka, inasemekana kwamba ameweza kuzuiliwa nyumbani kwake na maafisa wa usalama. Hizi ni taarifa ambazo zimetoka kwa yule ambaye ni kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga, ambaye amefichua mchana wa leo kwamba Kalonzo Musyoka amezuiliwa na maafisa wa usalama kuweza kutoka nyumbani kwake. Kulingana na Raila, anasema kwamba Kalonzo alifaa kuweza kufanya mikutano siku ya leo, lakini maafisa wa usalama walimzuia Kalonzo kuweza kutoka nyumbani kwake. Haya yanajiri wakati ambapo kumekuwepo na nifute nikufute baina ya viongozi wa Azimio la Umoja dhidi ya serikali ya Rais William Ruto, na hii leo tunashuhudia habari hizo ambazo zinaenea kwenye mitandao ya kijamii kwamba Daktari Stephen Kalonzo Musyoka amezuiliwa nyumbani kwake, na kwa hivyo kutoka kwake nyumbani itakuwa ni vigumu sana baada ya maafisa wa usalama ambao wameweza kuzingira boma lake. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba zinaweza kuwa ni taarifa za ukweli ama labda ni taarifa tu ambazo wanaazimio la Umoja wanajaribu kuweza kupatia Wakenya ili kuleta maandamano hapa nchini Kenya? Wacha niweze kupata maoni yako pale chini kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba Kalonzo anaweza kuwa amezuiliwa na maafisa wa usalama kuweza kutoka nyumbani kwake kama anavyosema Raila Amolo Odinga?